Hello guys, mambo vipi? Umeshindaje? Poleni na majukumu. Naitwa Teacher Kidaha. Leo tunazungumzia kuhusiana na viwakilishi. Unapoanza na kiwakilishi katika sentence. Nimeweza kuandaa hili somo mahususi kabisa kwa wale ambao ndo kwanza wanaanza kujifunza hii lugha ya Kiingereza. Ni lazima uanze kwa kujaribu kutunga japo sentensi fupi fupi kama hizi zinaweza kukusaidia. Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza kuweza kuingia katika YouTube channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe, bonyeza subscribe katika channel yetu ili kuwa wa kwanza ama kuweza kupata masomo ambayo tutaweza kuyaandaa zaidi. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa mfano kama unapozungumzia kiwakilishi I, kwamba I ni kiwakilishi cha mimi, yani I, mimi. I shall go. Kwa mfano tu hapa nimeweka mifano michache sana kwamba I shall go, kwamba nitakwenda. I shall go, nitakwenda, kwamba I shall go. I shall unamalizia na kitenzi ambacho ni go. Okay? Lakini pia I can speak, naweza kuongea, kwamba I can speak, I can speak, unamalizia na kitenzi ambacho kinakuwa katika hali ya simple form. I can speak, yani wakati uliopo. I can speak, I can cook, I can play, I can go, I can do. Naona kwamba naweza fanya, naweza kwenda, I can go. Lakini pia sentensi ya tatu, I will call you, I will call you, nitakupigia. I will call you, nitakupigia, kwamba I will call you, nitakupigia. Okay? Kwa hiyo hii ni mifano michache sana ambayo unaweza kutumia kiwakilishi cha I ambayo ni mimi kuweza kutunga sentensi japo fupi fupi kama ndo kwanza safari yako ya kujifunza hii lugha inaanza. Kwamba I can do, naweza fanya au naweza kufanya. I am going. Sasa ukitumia I am, I ikifuatwa na am, unapozungumzia labda tendo fulani, hilo tendo lazima liwe na ing, kwa sababu I am, labda I am cooking, I am going, I am playing, I am singing, I am moving, I am watching, I am sleeping. Naona kwa vitenzi vinakuwa na ing pale ambapo utaanza na kiwakilishi I kifuatiwa na am. I am, I am kinafuata kitenzi ambacho kinakuwa na hali ya mwendelezo au tunasema continuous form. Kwa mfano unapoongelea matukio yaliyopo yanayoendelea. Sorry guys. Samanini kidogo. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa ufupi, kiwakilishi cha I unaweza kukitumia katika kutunga sentensi za namna kama hii. Sentensi hizi ni baadhi tu, lakini unaweza ukatunga sentensi nyingi zaidi. Kama umeweza kupenda hili somo la leo, usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube hii na uweze kuandika comment hapo chini. See you in the next video.